Mimi nimtunze hela. Hata mashabiki wa Simba popote watakaponiona wanishike, wanipeleke kwa Mpanzu, nimpe hela. Huyu Mpanzu mimi nawaambia, huyu Mpanzu mimi nawaambia, wanayemsifia, wanayemuona mpya, walituletea maneno mengi sana.
Hadi yako
Watu wamesajili SGR, watu wamesajili Fernandes, yule wako wapi? Wako wapi? Hii tunashangaa nini? Hawa ni watu ambao tunasema kama tungeomba watu ambao wanaangalia kwa kina sana, ndugu zetu wangeita labda wana udhaifu, umeelewa?
sasa
Wana upungufu wa akili ambapo tunasema hii umri wao labda umeenda sana. Makolo
Wanaongoza ligi.
wanaongoza ligi kwa pointi ngapi?
Moja.
Pointi moja sio pointi nyingi. Umeelewa? Mwaka jana wametulindia msimamo, tumekuja sisi tulifanyaje? Tukachukua ubingwa. Mwaka juzi walifanyaje? Si walitulindia tukachukua ubingwa. Sasa hivi kinachoshangaza mimi, hawa ni watu ambao umesikia katika vitu vyote tunavyokuwa tunavifanya, lazima uweke mtu ambaye atakuwa anaangalia, bwana, vipi mambo yetu yako sawa, usalama upo. Kwa hawa ni walinzi wanatulindia kombe letu pale.
Wenyewe nakwambia ubaya ubwela.
Ubaya ubora kwao, wanajiroga wenyewe, wanajichanganya. Mimi nakwambia, umeelewa? Hiyo ngoja, ubaya ubora unatuhusu sisi. Waulize Makando mara ngapi na sasa? Wamekando mara ngapi? Wamepigwa mara ngapi?
Sawa,
Nje ndani, nje ndani, nje ndani.
maliza.
Umeelewa? Nje ndani, nje ndani mara nne. Wanakubali tu. Basi mchumba tu. Umeelewa? Tukasema hivi, watu ambao wetu tumemfuata na wetu huu uwanja, tunaomba hata tunaomba ndugu yao tuchezee hapa.
Sasa chumba wewe mwandishi, hebu naomba unijibu tu kweli, kwenye apartment mpangaji anakuwa ngapi? Kwenye apartment mpangaji anakuwa mmoja. Sasa amekuja kule amefuata nini? Yaani hii tumeng'oa.
Naomba nikwambie kwanza, unajua anatakiwa KMC, sisi wengine
Leo mwandishi, leo mwandishi, mwandishi leo ambaye nijibu kitu moja kwamba katika wachezaji wake nani anayemwona mzuri? Hebu muulize.
Bora waulize nani mwenye attitude, nani mwenye attitude? Mimi sipate kutuambia mambo mengi. Nani mwenye attitude?
Hana.
Nani mwenye attitude? Nani mwenye attitude? Nani mwenye attitude? Kwanza nani anayemfikia kwa yake? Nani anayemfikia kwa yake?
Hamna.
Unajua nani anashikia kwa yake?
Hao mimi nikwambie, hao waache mambo ya Azam, uwanja wa Azam, waache makando kando, wacheze mpira uwanjani.
Meshavurugwa.
Wale waache kupima shindano, waache hao, hao waache kupima shindano, waache mashindano hao mpaka wachezaji wao mmoja ambaye sisi alikuwa duka kwetu wamemchukua, alikuwa anasinzia kwenye benchi, anakataa, amwambia kwa
Ngoja Nasikia
Chama alikuwa anasinzia kwa sababu ya mashindano yale.
ngoja, sikiliza kitu kimoja. Unasikia bro, mchezaji yeyote
Waache kutembeza waache kudhamini, waache kudhamini timu nane.
yeyote mkubwa, umeelewa?
Hiyo ndio maana ya ushindi.
Sinzia pale, umeelewa?
Mwandishi, hiyo kudhamini timu nane ndio inawapa ushindi hao. Na mimi naomba TFF hiyo swala waliangalie.
Sema hamna. Penalty sasa hivi bila ile bila msaada
Waandishi, timu nane ni sawa sana pointi ngapi? 42 wanapata za bure hao. Leo mwandishi, mimi nikuulize swala moja, naomba unijibu kwamba mtoto anapolelewa na baba, fadhila ya mtoto kwa baba ni nini? Naomba unijibu kwamba amrudishie fadhila zake baba. Sasa hizo timu ndio zinamrudishia fadhila huyu, aache kudhamini timu nane.
Twende taratibu. Amesema GSM kafadhili timu nane, na hizo timu nane zinachangia ushindi kwa Yanga.
Ndio, Ndio.
Unaelewa? Twende, tunawapa taratibu fact. Mwaka jana tumecheza na hizo timu nane.
Leo mwandishi, unajua mwandishi, leo mwandishi
Twende taratibu, taratibu. Tumecheza na hizo timu nane.
Pamba ya Mwanza ilikuwa ligi daraja la kwanza. Pamba ya Mwanza walikuwa hawajaidhamini.
Kanda ya Mwanza wakati iko ligi daraja la kwanza, wakanyaga tu ligi kuu wakaanza kuidhamini. Sasa hapa wanatafuta nini?
Naomba tulize twende taratibu. Ndio maana nimemwambia jana tumecheza na zetu nane, katika timu nane sisi hizo timu nane, ngapi zimechangia pointi kwetu?
Wanatafuta nini?
Sita. Timu ngapi? Haya, tuje yeye ambaye anakataa kwamba mimi sijafadhiliwa, kachangia pointi ngapi mwaka jana? Mwaka huu tumeanza mzunguko, tunasema hii ni msimu mwingine, yeye kachangia pointi ngapi?
Alafu mwandishi, naomba nimuulize swala moja. Kwa nini nyie Utopolo mnapenda kuwanyemelea wachezaji wetu wa Simba?
Vizuri, sisi tunaangalia babu, hatuangalii vitu vingine. Kama mchezaji mzuri, sisi tunamchukua tunamleta kwetu. Ndio maana hata wao kipindi cha nyuma wamechukua Haruna Niyonzima akatoka Yanga akaenda kwao, umeelewa? Kacheza Bernard Morrison kwetu kaenda kwao, waliona mchezaji mzuri, umeelewa? Kwa hiyo
Sasa naomba hapa nijibu kwa hilo. Unajua wao wanaosema tumewachukua, tumewanunua, tumewagharimikia. Sembuse wao wamechukua bure.
Bernard Morrison,
Chama duka tunamtema.
kwanzia ngoja ulali usingizi kila siku na mwaka chama unatamani
Sikia. Unajua mwandishi, ngoja nikwambie mwandishi,
mwandishi, mimi nakwambia,
unajua Chama alivyosajiliwa Simba Yanga, Chama huyu msemaji wao yule, sawa, Kamwe alikata keki 17 kwenye klabu yao. Mimi binafsi, mimi kama mimi nilikata keki 170. Keki ngapi? 170, na niliwagaia washabiki hawa ya Utopolo. Kuleni hizo keki, tumefurahi kutoka kwa Chama.
Beza, wataongea yote, wataongea yote. Hiyo mchezaji Chama bado kichwani mwao inawatesa, umeelewa?
Hawa sio watu wa sikia.
Chama hakuna mchezaji anayecheza hii ligi yetu, umeelewa?
Waandishi,
Anaifikia rekodi ya Chama kwenye klabu bingwa, umeelewa?
hawa sio watu wa mpira.
Kwenye mambo ya kafu hakuna mtu anayemfikia.
Unajua
Sasa wanapokuwa wanazungumza vitu hebu wapeleke vitu kwao, wachezaji watashawishi
wachezaji ya kimataifa akubali hilo kwamba amejifunza kwetu na bado anashindikana kujifunza huyu. Anatuletea aibu taifa.